Sikiliza Modric, usipoangalia utafia kwenye mikono yangu. Sema ukweli wako, ni kwa nini umehusika na mauaji? Wewe jeuri, si ndio eh?
Afande Liki. Samahani afande. Mtuhumiwa anahitajika kwenye chumba cha mahojiano.
Sikiliza Judith, kulia kwako hakutokusaidia kitu, na mimi ndio mtu pekee ambaye ninaweza kukusaidia wewe kutoka mahali hapa na kwenda mahali pengine. Sasa basi, naomba uniambie ukweli kuhusiana na haya kesi ya mauaji inayoendelea inayomhusu mume wako Modric.
Kiukweli afande, mimi sijui chochote. Mimi mume wangu sijui kama ameua mimi. Mimi nilikuwa mgonjwa, tena mgonjwa sana.
Wazazi, mama pamoja na baba mdogo, mko wenu nimekuja hapa. Hali ya mwanenu nashindwa kuielewa. Kila siku mwanenu hali yake inakuwa ni mbaya. Akiwa kitandani ni mtu wa ndoto tu. Na hata ndoto zenyewe ingekuwa naota labda ingekuwa ndoto labda ya kutisha, tuseme inatisha na msaidiaje. Kila siku akiota anataja nyinyi wawili wazazi wake, baba mdogo na mama yake. Kila akiota anataja nyinyi kila siku usiku. Mimi najua labda ni ndoto za kawaida, lakini mwisho wa siku nikatoa siri yangu, kabidi nitoke Nimgharamikie. Kila napoenda kwa mtaalamu ninaambiwa tatizo liko kwenu huko, na wao hawawezi. Sio wa kwanza, sio mtaalamu wa pili, ni wengi wengi wengi, na gharama zangu nyingi nimepoteza. Wazazi, mimi nimekuja mkuu wenu munisaidie. Nini tatizo?
Tatizo ni uchawi, wala sio pesa zako. Mke wako amezaliwa kwenye familia ya kichawi. Labda tu nikuweke wazi au nikwambie kitu ambacho ukijui. Mke wako ana siku hizi 3 za kuishi katika dunia hii.
Maneno gani mmeongea hayo? Nilikuwa natarajia labda nitakuja hapa kupata msaada kutoka kwenu. Alafu pia ni mwanenu mwenenu, ndio nazungumza ni mwanenu, jasho lenu, damu yenu.
Hizi nikwambie, hizo ni mila kwenye nyumba yetu, na tulikuwa wengi sana, na mpaka dakika hii wote tumewazika. Sasa basi, lazima mwanamke wako lazima afe.
Sawa baba, mimi nimekuelewa. Lakini labda tu nikwambieni, mimi sio kama nimekubali kirahisi rahisi, na bado namhitaji mke wangu. Mimi nitapambana kadri ya uwezo wangu, lakini kwa staili ninayozungumza mimi siwezi kuwaelewa na siwezi kubaliana nalo kabisa. Wazazi, naomba tu kwa hilo mtanisamehe. Mimi nikajua kama nitakuja hapa mtakaa mtazungumza jambo la msingi. Mnazungumza kulipoteza mimi. Mimi namtegemea Mwenyezi Mungu. Mimi siwezi kutishika jambo kama hilo, lakini na pia siwezi kukubali kuona mke wangu eti anapotea na mimi nikiwepo. Wazazi, mimi nimeshazungumza hivi. Sitokubali.
Wewe nisikilize, kuanzia hivi sasa, kuanzia leo usikanyage hapa. Ukikanyaga hapa lazima wewe ufe.
Sawa, hamueni vya kuamua, lakini mimi nimeshazungumza hili na sitokubali swali likatokea tena. Mimi ndo naondoka hivyo.
Mudrik, mdogo wangu, upendo au mapenzi ni uchafu unaotokota kwa makusudi ndani ya moyo, ili kusudi tu umwagike na kufanya moyo ujutie. Sijui unanielewa?
Na nakusikia, lakini sijajua nini maana yake.
Nisikilize Mudrik, hii familia yetu ni kubwa sana hapa kijijini. Siko tayari yani kuona unateseka, unatabika, na kati wewe ndio mwenye uwezo wa kuamua kila jambo. Ile familia hata chembe ya kidole chao tu hawafiki hata robo. Leo hii wewe unateseka mdogo wangu, unahangaika. Wewe una kiti chako Mudrik. Wale wameingilia anga zako, kwa nini tusiwaadhibu?
Dada, mimi nimekuelewa wewe, na hiko unachokizungumza sio mara yako ya kwanza kuzungumza. Kwani dada huyu sio muelewa? Mimi sihitaji masuala hayo. Mimi ni mtu wa Dar es Salaam, mimi ni mtu wa mjini, sifanani kabisa na hayo mambo. Sihitaji masala ya mila, sio ya miko. Mimi sihitaji. Mke wangu yeye anaumwa, ni masuala ya Mwenyezi Mungu tu. Mimi niko tayari kumhangaikia mke wangu, lakini sihitaji masuala hayo ya mila.
Mudrik, ikiwa utazipitisha kwa huo ulimi wako unavyoenda kuzipitisha hivyo kwamba pesa ndo kila kitu kwako, unaweka mila pembeni, na kuhakikishia hautafika popote, unaenda kupotea. Na kuona kabisa wewe unaenda kupotea.
Mimi nimekuelewa, lakini labda nisikuvunjie heshima dada yangu, kwa kuwa mimi ni mdogo kwako.
Narudia tena. Dada, mimi na masuala ya miko, sijui mila, sijui kitu gani, mimi sihitaji na sitaki kusikia tena kutoka kwako. Please, nakuomba, sihitaji masuala hayo.
Mudrik, nakuona kabisa unaenda kupotea. Unaenda kupotea mdogo wangu. Na nakuhakikishia kwa mara nyingine, hautafika popote na hizo pesa bila kufuata mila. Utaishia njia panda Mudrik.
Sawa. Acha tu niishie njia ya panda, lakini mimi sihitaji na sihitaji masuala yako kuyasikia tena.
Mudrik, hivi wala ikijujwe?
Mume wangu, mbona umenileta huku? Huoni kama wifi atajisikia vibaya? Maana umenikuta pale nimekaa naye umenitoa.
Mami, ilo swala ambalo jepesi sana. Yaani nimekuja huku kwa sababu huku tumekuja kuangalia mandhari, unajua muda mrefu sana tujaja huku. Kwa hiyo nimepakumbuka sana. Au hujapenda kuja huku?
Sawa. Lakini Mudrik, vipi kule kwa wazee ulienda?
Unazungumzia familia yako? Familia yako mimi sijaenda. Lakini nilipanga baada ya kutoka hapa nitaenda kwa marafiki zangu kisha nitaenda. Shida iko wapi?
Umeona sasa mambo yako? Umeona? Yaani mambo mimi ndio siyapenda. Ina maana wewe hao marafiki zako ni wa muhimu sana kiasi kwamba unashindwa kwanza kwenda kwa wazee wangu, unaenda kwa marafiki zako. Ina maana unafurahi mimi hali nilokopo nayo ama huoni kama naumwa? Huku kijijini tumekuja kwa sababu ya tiba yangu. Sasa wewe naona unafanya kama vile umekuja kuwatembelea marafiki zako. Mbona sikuelewi? Mimi sitaki hayo mambo bwana.
Naomba unisamehe kwa hilo. Hata mimi sipendi kuona unakasirika. Sawa, mimi nimekosea. Na nakuahidi leo nitaenda. Nikitoka hapa nitapitia na marafiki zangu huko, mimi nitaenda kutembea. Sawa, nitakwenda na nitawaambia kila kitu. Mimi najua kwamba unaumwa. Kwani mimi sikupendi mami? Nakupenda. Wewe mimi sikupendi. Basi acha nikupiga picha hiyo. Kwa sababu nataka tuende haraka haraka sana. Kupiga picha moja tunaenda. Au unasemaje? Eh? Haya tena, haya sasa tabasamu basi. Tabasamu. Ah. Wewe. Sasa sivyo. Wewe wakununia mimi? Mke wangu, tunaenda bwana. Mimi nitaenda kule nitazungumza nao. Kila kitu kitakwenda sawa sawa. Ngoja basi nikupigie picha moja hapo. Kisha tunaenda. Mimi nitakwenda nitaongea nao vizuri tu na utaridhika, haina shida yote. Sawa? Okay. Napiga hapo. Mimi. Hiyo mbaya hiyo.
Ah, bwana.
Hiyo mbaya. Wewe usinipangie hiyo mbaya. Nuna nini tunaogomba nune. Haya sasa. Sawa. Sasa tunaweza tukaenda sasa ili niweze kuwahi huko, sio? Ah, twende. Mimi najua tu kwamba wewe umechukia kwa sababu wewe huwezi sijui nini kulala usiku, utalala vizuri na mimi nitaongea nao, sawa? Sema ndio hiyo sawa.
Afande, mimi nimekuja kutibiwa. Mila na desturi zetu ndo zinanitesa. Familia yangu inanionea.
Tulikwambia hapo usikanyage tena. Labda nikuulize kitu, umekuja kusapoti jambo letu au una la kwako jingine?
Wazazi, mimi naomba kwanza nianze tu kuomba radhi, mnisamehe kwa lililotokea. Na sikuwa na nia mbaya kuzungumza yale yote yaliyotokea. Mama, nisamehe sana kama nitakosea tena. Mke wangu anaumia sana. Baba, mke wangu anateseka sana. Hakuna msaada mwingineo zaidi yenu. Kwa nini msikunjue moyo wenu mkamsaidia mwanenu wenyewe eh?
Pumbavu wewe. Unaongea kama nani? Sina kuuliza, unaongea kama nani? Nishakwambia toka hapo awali. Sawa. Hii ni mila kwenye nyumba yetu. Sasa basi, unatakiwa wewe ukae mbali. Yule ni mtoto wetu sisi, sio damu yako wewe. Si umeelewa? Alafu siku nyingine ukidiriki tu kuendelea kufanya hili swala, kichwa chako kitakuwa halali yetu.
Mzee, kwa nini bado unakuwa katili kiasi hicho? Mimi kosa langu nini? Au mwanenu amekosea wapi? Sawa, kwa kuwa mmeandamana na wenyewe bado mnaendelea kubishana swala kama hilo muhitaji, labda tu niwaambieni, mkija kuona mguu wangu nimepiga hatua nyingine, basi sitokuja tena kwenye hiki kibanda chenu. Mimi naijua serikali ilivyo na ninajua sheria jinsi ilivyo, yote nitawapeleka kwa mwenyekiti na swala hili lazima litawezekana. Labda niwaambie tu kitu, ili swala hili halitoshindikana kwa serikali au kwa mwenyekiti. Ili swala mimi lazima nitalishinda. Ninaondoka. Nashukuru sana kushika kwenye hiki kikao. Labda tu nikwambie kitu kimoja mwenyekiti. Huyu mama mimi ni mkwe wangu, ni mama wa mke wangu mimi, na huyu mzee ni baba yake mdogo mke wangu. Yaani huyu mzee na huyu mama ni mtu na mdogo wake. Mwenyekiti, hawa wazazi ilifika hatua ya kuwapa taarifa ya mke wangu kwamba hali yake ni mbaya. Hawa wazazi mtoto wao ndo naishi naye mimi, ambaye hali yake ni mbaya vibaya mno. Yaani hata wewe mwenyekiti kama unamuona huyo mtoto ni lazima muonee huruma. Sijui naeleweka mwenyekiti? Mke wangu imefika hali ni kwamba itamaniki. Yaani mke wangu akilala kitandani kila siku ya Mwenyezi Mungu anaota mindoto ya ajabu, analalamika, anakabwa. Lakini anapoota ndoto zake huwa kila siku anatamka kuwataja wazazi wake. Ni ndoto ya design gani hiyo mwenyekiti? Lakini mimi sikuona sio jambo zuri ni mwenyekiti, nikaja hapa kwa wazazi nikakosana nao. Nikaamua kutoa mguu wangu kuhangaika, nikatoa kila aina ya pesa ili mke wangu aweze kupona mwenyekiti. Lakini hali nimekuwa ni mbaya. Nimetembea mahospitalini, nimeenda kwa wataalamu, takriban wataalamu 7, wanasema tatizo lipo kwenye familia yake ambaye hawa wazazi wake. Sijui mwenyekiti naeleweka? Sasa nilivyokuja kwa hawa wazazi nikawaelezea kama ilivyokuwepo. Jamani, naombeni wazazi mnipe msaada. Mimi mtoto wenu imefika hatua imeshindikana, hili tunafanyaje? Sasa hawa wazazi mwenyekiti Wameamua kunibadilikia mimi, wamekuwa kama simba. Kosa langu liko wapi mwenyekiti? Mimi shida yangu nahitaji mke wangu apone. Mimi nimekosea? Tatizo liko hivyo mwenyekiti.
Nisikilize mzee Kitego nikwambie, na Nalapongo. Nyinyi wakubwa. Tena mtoto kafanya ustaarabu mkubwa kweli huyu. Laiti akikuwa vijana wengine sasa mshamimbilisana huko njiani. Ila cha kufanya hapa kesi hii tumalize wenyewe hapa na kijiji au tuipeleke mbele huko.
Sawa sawa. Mwenyekiti, huna kofia na wala huna shati.
Yaani ni vitu vya ajabu kweli eh?
Hiyo ni advertise. Nikuvue na hiyo.
Hapana bwana, sisi tushakuwa kubwa bwana, mbona hata kutia aibu mbele za watu hapa?
Sasa nisikilize. Wewe unajifanya sana, unapenda sana kuingilia mambo ya watu, si ndio? Mambo ya kwangu mimi na familia yangu wewe yanakuhusu nini? Wewe umepewa kazi ya kuongoza wananchi na sio kuniongoza mimi mambo yangu. Sasa basi, lililotokea hapa, nikija nikisikia hapa kijijini, cha kwanza natafuna hiyo pua yako. Ukitoa karatasi hii kumpa huyu kwenda mahakamani, natoa hizo nyeti zako zote na kaanga, nafanya kitoweo, tunakula.
Baba, naomba unisaidie. Najua mimi nawakera nyinyi, lakini Juhudi mke wangu hali yake ni mbaya sana, na kama mnahitaji pesa mimi niko tayari kuwapa pesa, lakini naomba mke wangu aweze kupona. Baba, naomba msiwe na roho ya kijasiri kiasi hiko. Mimi nampenda mke wangu, na mke wangu anaumia baba, mke wangu anateseka. Naomba unisaidie.
Wewe naona sasa unataka kutupanda kichwani. Labda mimi nikuulize swali. Wewe una macho mangapi? Mawili baba. Sawa sawa. Sasa sisi tuna macho matatu. Moja, mbili na tatu liko hapa. Familia yangu mimi ya kichawi. Usizungumzie pesa. Ila kitu gani? Na kuonya kwa mara ya mwisho. Na kuonya kwa mara ya mwisho. Endapo ukirudi tena hapa, kichwa chako kitakuwa halali yangu. Toka!
Swala la sadaka liko pale pale. Sitaki kusikia mtu anataka kwenda kinyume na mimi. Na endapo swala la sadaka likishindikana, basi nyinyi ndio mtatakiwa mtolewe sadaka.
Mkuu, mimi naweza nikasema kwamba hilo swala hakuna wasiwasi kabisa. Hata sisi wenyewe pia tuko makini sana kwa hilo swala. Na mimi nimependekeza tufanye kitu ambacho kipo sahihi kabisa. Tumchinje kichwa, alafu pia damu zile zitatoka kwa nyingi ili maji tupate kunywa kama maji.
Na hicho ndicho kilichonileta hapa, na ninafurahi kusikia hivyo. Sasa basi, nahitaji maoni yenu, na kama mtu yote anahitaji ushauri kutoka kwangu azungumze.
Mkuu, mimi sina ushauri wa aina yoyote, ila mimi mwenyewe pia naliunga mkono swala hilo. Safi.
Da. Mani macho. Kweli nimeamini sheria ni msumeno, inakata huku na huku. Unavyoona hapa nimetoka kituoni, yaani nimepigwa bila huruma. Kwa mimi nachokuomba, naomba usiwe unazungumza haya maneno, naomba iishie hapa.
Kibwengo, mimi nilikwambia mambo mengine haipaswi wewe kuyafuatilia. Umeona sasa kilichokukuta. Wewe unacheza na serikali. Serikali ni msumeno, inakata sehemu zote, na hata kama hauna kosa utaonekana tu una kosa. Na kingine, mambo ya watu sio vizuri kuyafuatilia. Unafikiria sisi hatujui matatizo ambayo yanatokea? Lakini tumetulia, tunajua kitu gani kinachoendelea. Hapa ni kijijini, rafiki yangu, usipokuwa makini utapotea kabisa hapa.
Da. Sawa, ngoja mimi nikapumzike, maana najisikia vibaya kweli.
Alafu kesi kama ile, Kibwengo, unafuatilia kesi kama ile, si wenyewe tunajua, lakini tumetulia. Mambo mengine unaachana nayo tu hivyo hivyo.
Sawa.
Mzee Malanda, tena unisikilize kwa makini kabisa. Na wote hapa tusikilizane vizuri kabisa. Hicho kitu unachokalia wewe hicho haipasi wewe ukalie. Napenda nikalie mtu kama mimi. Sasa basi, kama vipi hapa tuweke mtu kati bwana. Eh? Tuweke mtu kati mimi na wewe. Nani ajukani nani mshindi? Kwanza mpaka dakika hii hapa hakuna mtu ambaye mwenye nguvu hapa. Sio jamani?
Mzee, sitaki kuongea sana. Nataka vitendo vifanyike.
Kitego, amekupa nani jeuri ya kupayuka kiasi hicho? Unasahau kama mimi ni kiongozi wako? Na vile vile nakukumbusha, kiti hiki si cha mtu mwingine, ni cha mwanangu, ni mali ya mwanangu. Mimi bado nitakuwa kiongozi wenu tu. Tokea enzi ya marehemu mama yangu ambaye yeye ni bibi yake, kabla hajafariki alishatoa agizo, atakayelisi kiti hiki mtoto wangu mimi, ambaye yeye ni mjukuu wake, si mwingine. Ukumbuke, hakuna atakayekalia hichi kiti.
Mzee Malanda, utakuwa unakosea. Tuna siku ya tatu leo, hatuwezi kuruka, hatuna nguvu, hatuwezi tukakaa tukamsubiri mtu ambaye hana mpango na kiti. Kama huwezi kutusimamia na kutuendesha, sogea mtu mwingine aingie aweze kutuongoza. Unatukosea.
Mzee Kitego, Asu, kwanza inabidi muelewe kwamba huyu ni kiongozi wetu. Hivyo basi tunatakiwa kumheshimu na kumsikiliza. Maana naona sasa hivi tumeanza kupandana vichwani. Kumbukeni hiki kilinge chetu ndio kilinge kikubwa hapa kijijini. Sasa tukiwa tusikilizani tutafika kweli?
Fatuma, hivi unavyosema ni sahihi? Haiwezekani tunakaa hapa muda wote, hamna maendeleo yoyote hapa kilingeni kwetu. Hivyo basi, Hasu na mzee Kitego walichosema ni sahihi.
Naona sasa mnavuka mipaka kwa kauli zenu hizi zisizokuwa na msingi. Mnasahau mmetokea wapi na tumetokea wapi mpaka kufika hapa. Mimi siwezi kukaa mtu kati kwa kutetea kiti ambacho kina mwenyewe. Lazima muelewe, mimi nitakuwa kiongozi wenu. Mwenyekiti yupo, atakuja kukalia. Na nasema hizo kauli zenu chafu mkirudia siku nyingine, mtakachowafanya mtajuta. Mimi ndo kiongozi wenu. Nasema haya, kila mtu akalale, kikao hakuna.
Kitego, weka uaminifu kwangu. Kile kiti lazima tutakalia. Mimi na wewe tukiwa kitu hiki kimoja, tutammaliza na kiti kile tutamiliki.
Safi. Hiyo safi kabisa. Katika siku umeongea vitu vya pointi. Leo umetisha. Tena leo umeongea vitu vya pointi sana. Kwanza mzee Malanda ana akili kabisa yule. Hawezi kumiliki kile kiti. Mimi na wewe tunamiliki kile kiti. Tunakuwa watu wa Sasa hapa tufanye mchongo wa kumuondoa yule mpumbavu yule.
Haswa mimi na wewe ni kitu hiki kimoja. Tupambane tuchukue nafasi.
Mzee Malanda akili hana. Hawezi kung'ang'ania kiti ambacho hana uwezo nacho. Mimi na wewe tuna uwezo mkubwa sana.
Mama pamoja na baba mdogo, mko wenu nimekuja hapa, hali ya mwanenu nashindwa kuielewa. Kila siku mwanenu hali yake inakuwa ni mbaya, akiwa kitandani ni mtu wa ndoto, na hata ndoto zenyewe ilikuwa naota labda ilikuwa ndoto labda ya kutisha, tuseme inatisha na msaidiaje. Kila siku akiota anataja nyinyi wawili wazazi wake, baba mdogo na mama yake. Kila akiota anataja nyinyi kila siku usiku. Mimi najua labda ni ndoto za kawaida, lakini mwisho wa siku nikatoa siri yangu, kabidi nitoke nimgharamikie. Kila napoenda kwa mtaalamu ninaambiwa tatizo liko kwenu na wao hawawezi. Sio wa kwanza, sio mtaalamu wa pili, ni wengi wengi wengi, na gharama zangu nyingi nimepoteza. Wazazi, mimi nimekuja mko wenu mnisaidie. Nini tatizo?
Tatizo ni uchawi, wala sio pesa zako. Mke wako amezaliwa kwenye familia ya kichawi. Labda tu nikuweke wazi au nikwambie kitu ambacho ukijui. Mke wako ana siku hizi tatu za kuishi katika dunia hii.
Maneno gani nimeongea hayo? Nilikuwa nitarajia labda nitakuja hapa kupata msaada kutoka kwenu. Alafu pia ni mwanenu mwanenu, ndio nazungumza ni mwanenu, jasho lenu, damu yenu.
Hizo ni mila. Kuna nyumba yetu na tulikuwa wengi sana, mpaka dakika hii wote tumewazika. Sasa basi, lazima mwanamke wako lazima afe.
Sawa baba, mimi nimekuelewa, lakini labda tu nikwambieni, mimi sio kama nimekubali kirahisi rahisi, na bado namhitaji mke wangu. Mimi nitapambana kadri ya uwezo wangu, lakini kwa staili ninayozungumza mimi siwezi kuwaelewa na siwezi kubaliana nao kabisa. Wazazi, naomba tu kwa hilo mtanisamehe. Mimi nikajua kama nitakuja hapa mtakaa mtazungumza jambo la msingi, mnaweza kunipoteza mimi. Mimi namtegemea Mwenyezi Mungu. Mimi siwezi kushika jambo kama hilo, lakini na pia siwezi kukubali kuona mke wangu eti anapotea mimi nikiwepo. Wazazi, mimi nimeshazungumza hivi, sitokubali.
Wewe nisikilize. Kuanzia hivi sasa, kuanzia leo usikanyage hapa. Ukikanyaga hapa lazima wewe ufe.
Sawa, hamweni kwa kuamua, lakini mimi nimeshazungumza hili na sitakubali sasa likatokea tena. Mimi ndo naondoka hivi.
Nisikilize, yule
Nashukuru sana. Labda tu nikwambie kitu kimoja bwana. Huyu mama mimi ni mkwe wangu, ni mama wa mke wangu mimi, na huyu mzee ni baba yake mdogo mke wangu. Yaani huyu mzee na huyu mama ni mtu na mdogo wake. Mwenyekiti, hawa wazazi ilifika hatua ya kuwapa taarifa ya mke wangu kwamba hali yake ni mbaya. Hawa wazazi mtoto wao ndo naishi naye mimi, ambaye hali yake ni mbaya vibaya mno. Yaani hata wewe mwenyekiti kama unamuona huyo mtoto ni lazima muone huruma. Sijui naeleweka mwenyekiti? Mke wangu imefika hali ni kwamba itamaniki. Yaani mke wangu akilala kitandani kila siku ya Mwenyezi Mungu anaota mindoto ya ajabu, analalamika, anakabwa, lakini anapoota ndoto zake huwa kila siku anatamka kuwataja wazazi wake. Ni ndoto ya design gani mwenyekiti? Lakini mimi sikuona sio jambo zuri, ni mwenyekiti, nikaja hapa kwa wazazi nikakosana nao, nikaamua kutoa mguu wangu kuhangaika, nikatoa kila aina ya pesa ili mke wangu aweze kupona mwenyekiti. Lakini hali imekuwa ni mbaya, nimetembea mahospitalini, Nimeenda kwa wataalamu, takriban wataalamu 7, wanasema tatizo lipo kwenye familia yake ambaye hawa wazazi wake. Sijui mwenyekiti, naeleweka? Sasa nilivyokuja kwa hawa wazazi nikawaelezea kama ilivyokuwa. Jamani, naombeni wazazi mnipe msaada. Mimi mtoto wenu imefika hatua imeshindikana hili, tunafanyaje? Sasa hawa wazazi, mwenyekiti, wameamua kunibadilikia mimi, wamekuwa kama simba. Kosa langu liko wapi mwenyekiti? Mimi shida yangu nahitaji mke wangu apone, mimi nikosea? Tatizo liko hivyo mwenyekiti.
Nisikilize mzee Kitego nikwambie, na Nlapongo. Nyinyi wakubwa. Tena mtoto kafanya ustaarabu mkubwa kweli. Laiti akikuwa vijana wengine sasa mshamipilitana huko njiani. Ila cha kufanya hapa kesi hii tumalize wenyewe hapa na kijiji au tuipeleke mbele huko.
Sawa sawa. Mwenyekiti, una kofia na wala una shati.
Yaani ni vitu vya ajabu kweli eh?
Hiyo ni advertise. Nikuvue na hiyo?
Hapana bwana, sisi tutakuwa kubwa bwana, panaweza kutia aibu mbele za watu hapa.
Sasa nisikilize. Wewe unajifanya sana, unapenda sana kuingilia mambo ya watu, si ndio? Mambo ya kwangu mimi na familia yangu yanakuhusu nini? Wewe umepewa kazi ya kuongoza wananchi na sio kuniongoza mimi mambo yangu. Sasa basi, lililotokea hapa, nikija nikisikia hapa kijijini, cha kwanza natafuna ile pua yako. Ukitoa karatasi hii kumpa huyu kwenda mahakamani, natoa hizo nyeti zako zote na kaanga, nafanya kitoweo tunakula. Tulikwambia hapa usikanyage tena. Labda nikuulize kitu, umekuja kusapoti jambo letu au una la kwako jingine?
Wazazi, mimi naomba kwanza nianze tu kuomba radhi, nisamehe kwa iliyotokea, na sikuwa na nia mbaya kuzungumza yale yote yaliyotokea. Mama, nisamehe sana kama nitakosea tena. Mke wangu anaumia sana, baba, mke wangu anateseka sana, hakuna msaada mwingineo zaidi yenu. Kwa nini msikunjue moyo wenu mkamsaidia mwanenu wenyewe eh?
Pumbavu! Unaongea kama nani? Sinakuuliza, unaongea kama nani? Nishakuambia toka hapo awali. Sawa. Hii ni mila kwenye nyumba yetu. Sasa basi, unatakiwa wewe ukae mbali. Yule ni mtoto wetu sisi, sio damu yako wewe. Si umeelewa? Alafu siku nyingine ukidiriki tu kuendelea kufanya hili swala, kichwa chako kitakuwa halali yetu.
Mzee, kwa nini bado unakuwa katili kiasi hicho? Mimi kosa langu nini? Au mwanenu amekosea wapi? Sawa, kwa kuwa mmeandamana na wenyewe bado mnaendelea kubishana swala kama hilo muhitaji, labda tu niwaambieni, mkija kuona mguu wangu nimepiga hatua nyingine, basi sitokuja tena kwenye hiki kibanda chenu. Mimi naijua serikali ilivyo na ninajua sheria jinsi ilivyo yote. Nitawapeleka kwa mwenyekiti na swala hili lazima litawezekana. Labda niwaambie tu kitu, ili swala hili halitoshindikana kwa serikali au kwa mwenyekiti.
Ili swala mimi lazima nitalishinda. Ninaondoka.
Mdogo wangu, umefika sasa sehemu husika, sehemu ambayo ulitakiwa kufika miaka mingi sana, lakini hata hivyo hatujachelewa. Je, uko tayari? Wakubwa wakubwa abakuru buli ngaha turabasavye twege twaje ngaha turalindiye mudufashe wa muhungu wanyu ndamuzanye ngaha wo mwamulindiye ku muda mrefu sana. Ndabasavye mutufashe mumuganyireho yakoseye, turasaba umusada wanyu. Umuhungu wanyu nguyu ngaha, ndasaba mudufashe mumuganyireho yakoseye, mumuhe vyastahili. Turabasavye.
Ina maana mimi nahangaika kukimbia kutoka kokote huko. Mimi najua nakimbiza na mtu wa maana, kumbe ni kikaragosi mmoja. Natoka hapa mpaka nyumbani, kumbe hata nguvu nilizokuwa nazo pia zinakutosha. Sikiliza nikwambie, hayo mambo nyinyi mlikuwepo nayo zamani na sio sasa hivi. Labda nikuonyeshe.
Sikiliza nikwambie, siku zote penye moshi huwa hapakosi moto. Ulijidanganya kwamba kwenye familia yangu mambo yamekwisha, mwenyekiti chake ameshachukua, na sasa tunasafisha kijiji. Wacha nikuaminishe.
Hawajui hata thamani ya kuolewa. Mimi sijui kama mume wangu ameoa hajaoa, nielewa afande.
Sikiliza Judith, wewe ndiye mke halali wa Modric. Kwa hiyo unaponiambia hujui kitu, nashindwa kuelewa. Inabidi utoe ushirikiano kwangu ili niweze kujua jinsi gani naweza nikakusaidia, na sio vilio vyako vya kwikwi. Afande,
Yes, afande.
naomba umrudishe seli.
Simama juu.